Yaani wanawake 50,000 wanatoa mimba, tena anasema kwa njia isiyokuwa ya kisheria. Anakwenda anatumia vidonge, mimba inatoka, anakwenda kukatwakatwa kiumbe kile, damu inatoka. Takwimu hazijaonyesha athari ya kiafya inayopatikana kwa wanaofanya hivyo, lakini inatokana na nini? Na uhuru wa kupitiliza. Ndugu zangu, mnapozisikiliza takwimu hizi jiulize kwamba Tanzania vipi, Kenya vipi, Uganda vipi, eh? Mbona tafiti hazipo? Na kama zipo zinaonesha hatari kiasi gani? Unawafahamu wangapi wameshai kutoa mimba? Ni watoto wangapi huokotwa wametupwa? Ni mabinti wangapi wameharibu future yao kwa kutoa mimba, akawa tena hana uzazi? Ni madaktari wangapi ambao shughuli yao ni hiyo? Jiulize katika nchi zetu, wenzetu wanaweka mambo paruanja yako wazi kabisa, ili tuone hatari ya uhuru huu wa kingono, kwamba mwanamke na mwanaume wanapokuwa huru bila mipaka, athari yake inakuwa hiyo. Tunapozungumza haya ujue kwamba anayekumbwa na haya ni nani? Ni binti yako. Ni nani? Ni mkeo, ni shangazi yako, ni mama yako, ni dada yako, sio watu wengine. Unaweza ukajua, unaweza usijue. Ni familia zetu ndo zinahusika na mambo haya. Kwa hivyo 50,000. Kisha watoto katika kila 20 mmoja ni mtoto wa nje ya ndoa. Yaani kila wastani wa mtoto mmoja katika kila watoto 20. Tizama athari za mtoto wa nje ya ndoa kijamii ni nini? Marekani, katika jimbo la Idaho, moja katika majimbo ya Marekani, kuna kundi la watu mwaka 1962. Ni kama nyie marafiki kadhaa na grupu yenu mnakutana katika mambo yenu, walikubaliana wakabadilishana wake kwa wiki mbili. Yaani walikaa grupu la watu, ikasaundi kwenye vyombo vya habari sana, na likawa ni jambo zito mwaka 1962 katika jimbo hili. Wale mabwana wakabadilishana wake kwa wiki mbili. Hebu niambie, huyo binadamu huyo?